Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tuko naye. Kwa hiyo cha msingi hapo ujulisha wenzetu, wapigie wakina Kingwendu, wapigie wakina nani, wote wasanii wenzetu, wape taarifa. Kila unayeweza kumfikia mfikie kwa simu au kwa kumfikia kwa kumfuata, lakini uhakikishe kwamba taarifa zinafika. Kwa hiyo nilistuka sana, kwanza nilikaa kama dakika 5 hivi, sababu juzi kati tu nilikuwa naye katika hizi mishemishe zetu za show, mishemishe za kuzunguka kutafuta riziki. Tulikuwa Bukoba kule. Bukoba tulifanya fanya kazi pale kidogo siku hii 8 8 ile. Aye akawa alikuwa kidogo hali yake sio nzuri, anakohoa, akaondoka akaniacha mimi. Kwa hiyo mimi nikamalizia show, niliporudi, vipi bwana, safi bwana, endeleaje sasa hivi fresh. Tukakutana tena, kuna akaunti fulani ya Kiwewe anaendesha kwenye kushoot hizi YouTube akaunti. Bwana vipi kweli, nikamwangalia namuona yuko fresh. Kwa hiyo sasa habari ilivyokuja kwamba ya msiba nikastuka sana. Lakini ndio hivyo, Mungu anaweza akakuonyesha kitu au mfano wa kitu kupitia mtu wako wa karibu. Kwa hiyo yeye ametangulia na sisi tujiandae. Cha msingi mema tu, kufanya mema.
Pengine huo mwezi wa 8 ambao mlikutana, lakini pia umesema pia mlikutana hivi karibuni kwa akaunti ya Kiwewe aliwakutanisha.
Ndio.
Pengine kwa kumbukumbu zako labda stori zenu ni zipi ambazo mlikuwa mnazipiga ambazo nasema hizi nitaendelea kuzikumbuka?
Yaani mara nyingi tunapokutana makomedian masiara yanakuwa mengi. Masiara yanakuwa mengi. Yeye alikuwa na mtindo wa kwamba hilo limejenga litaki kuhamia, mimi nimejenga kivule kule. Sasa yeye naye alisaidia sana kunipushi katika kujenga, naambia sasa, lakini kuta linanisomea, ananisomeaga hiyo. Tunatanianaga sana sana. Kwa hiyo yale masiara ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikakimisi kwa mzee wangu.
Sawa. Pengine ukipewa nafasi ya kuelezea sifa za mzee wetu Mzee Pembe, pengine ni zipi ambazo wewe unafahamu na unatamani vijana waige kutoka kwake?
Sifa ni nyingi kwa sababu toka mimi na mimi nimjue yule ni mkubwa kwangu. Yule ni mkubwa na nimemkuta kwenye game. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kioo chetu tunakiangalia yeye. Kuna wale wakina mzee Majuto, hata mzee Senga we mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutavikumbuka kupitia yeye. Kwa sababu alikuwa yuko peke yake full package ile. Kwa hiyo ameondoka, cha msingi ni kumuombea tu, sababu utakumbuka mpaka lini, lakini cha msingi kumuombea huko anakokwenda, Mungu ampokee kwa heri, amfanyie wepesi kwa kila penye ugumu. Na sisi tuliokuwa hai, ukipata muda unamuombea kwa Mungu apokelewe salama, afike salama, na sisi tuko nyuma yake, kwa sababu itafika kipindi hapa tunahojiana wote tutakuwa hatupo, vitakuwa vizazi vingine. Kwa hiyo ni jukumu letu, unapoishi kumbuka hicho kitu.
Sawa. Mzee Pembe alikuwepo kwenye game la uchekeshaji ama uigizaji kwa muda mrefu sana, lakini hakuwahi kuwa na skendo, lakini pia status yake ilikuwa iko vizuri. Pengine unatamani kwa new generation katika uigizaji waendelee kukopi vitu gani kutoka kwa mzee wetu Mzee Pembe?
Ni kweli Pembe mimi sijawahi kusikia skendo yoyote, wala sijawahi kusikia sijui baya lake lolote, sijui katoka kwenye gazeti yuko hivi. Sasa na wao sasa hivi nao ilitakiwa waige, ingawa sasa hivi yani wako tofauti. Ujue wale wakina mzee Pembe walikuwa kwenye makundi, wamepita katika Kibisa kipindi kile, JKT huko. Kwa hiyo yani ilikuwa mtu akitoka anatoka yuko full nidhamu, yuko kila kitu. Lakini sasa hivi unatoka chumbani kwako, au unaweza ukafanya sanaa chumbani na simu yako ukarusha ukawa maarufu. Kwa hiyo lakini cha msingi waige tu maadili ili uweze kusurvive kwa muda mrefu. Ndio maana unakuta wakina Pembe miaka yote kachekesha na hakuwahi kuchuja, kwa sababu alikuwa akiheshimu kila hatua na mheshimu kila mtu, maisha yanakwenda.
Sawa. Neno lako la faraja kwa mashabiki na Tanzania kwa ujumla.
Ni kuungana tu katika kipindi hichi, hasa wale mashabiki wa uchekeshaji, nguzo imeanguka kubwa tu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tuwe kitu kimoja, tushikamane Na Mungu atupe nguvu, atupe wepesi, familia ipewe nguvu, Mungu aijalie tuweze kumhifadhi mwenzetu na tumuombee huko anakokwenda.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.